Kwa hiyo zaidi napenda kuwaambia wananchi wa Tanzania wakae tayari kusubiria huduma kutoka Shirika la Reli Tanzania ambayo tutaanza kutoa kwa kutumia reli ya kisasa, treni ya kisasa. Na kama tulivyomsikiliza mkurugenzi mkuu ndugu Masanja Kungu Kadogosa ametuambia treni zitakazokuja, treni zitakuwa za kisasa hasa. Kwa hiyo zaidi nawakumbusha wananchi wa Tanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa haya mambo mazuri ambayo anayafanya kwa wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla.
Nataka niwaambie tu kwamba Watanzania, ule mradi ambao wanaambiwa kila siku kwenye vyombo vya habari kwamba unafanyika, sasa unaelekea kutimia na unaelekea kukamilika, kwa sababu leo hii kuna majaribio ya treni ya kihandisi ambayo sisi wenyewe tumepanda, tumeishuhudia na tumeona utulivu wa reli ulivyo mzuri. Yaani unaweza ukakaa kama vile yani haufanyi chochote kwa sababu imetulia na inakwenda vizuri. Kwa hiyo ni reli ya kisasa, ni treni ya kisasa ambayo kwa kweli Watanzania watajivunia sana.
Ni jambo jema kwa sababu sisi waandishi wa habari kazi yetu ni kuhabarisha wananchi. Kwa hiyo tutakapotoka hapa, tuko kwenye bewa la majaribio, tutawaeleza wananchi namna tulivyosikia, yani namna tulivyoliona na kusikia katika miili yetu ule usafiri unakuwaje mzuri ukilinganisha na treni zile za aina nyingine za mita geji ambazo reli yake ina uwazi kila baada ya mita fulani na gap yani. Hii haina, imeungwa moja kwa moja, kwa hiyo hata ile kelele huisikii, na kwa kweli unaweza hata ukashika kikombe cha chai ukanywa. Tumekandamiza msosi hapa kidogo, nimejaribu kutarai kidogo kuweka juice nikaona imetulia. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutekeleza mradi ambao kwa miaka mingi ulikuwa umebuniwa lakini utekelezaji wake ukawa haupo. Kwa hiyo hongera sana serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Katika ujenzi huu najua kwamba unajua kuna station 6. Kwa hiyo tuna ya kwanza kutoka Dar es Salaam, lakini kuna za katikati, kuna ya mwisho ya Morogoro. Hapa katikati tuna station 4. Maana ya Pugu unakuja hapa Soga, unaenda Ruvu, unaenda Kingolwira. Kwa hiyo tuna station 4 hapa katikati ambazo tunapozungumza zote zinaendelea katika ujenzi. Na katika majaribio haya ya kihandisi ambayo yataendelea kwa kadri wanavyozidi kusogea, wanaendelea kufanya majaribio. Lakini kuna majaribio ya kimkataba ambayo yanafanyika baada ya ujenzi wote kuisha na treni. Mheshimiwa Waziri, unajua kwamba tuko katika hatua za mwisho kabisa. Treni zitakazokuja si hiyo inayoonekana hapo, hiyo ni ya wahandisi, lakini treni zitakazokuja zitakuwa ni treni mpya na treni za kisasa kabisa kabisa. Na tungeomba jambo hili kwa ndugu zetu waandishi wa habari waliweke vizuri kwamba kinachoonekana kile ni treni za wakandarasi ambazo wanatumia katika ujenzi, lakini baada ya kumalizika ujenzi wote kwa mujibu wa mkataba wetu, tunafanya sasa testing and commission kwa kutumia treni ambazo za kisasa. Na tunaposema za kisasa, Mheshimiwa Waziri, ni za kisasa kweli kweli. Kwa Mheshimiwa Waziri, nafikiri najua huu ni uwanja wako, mimi nisingependa nizungumze mengi sana. Najua baada ya hapo tutakuwa na maelezo kadri tutakapokuwa tuna nini ya kitaalamu na mainjinia wetu watakuwa wanatoa maelezo. Lakini kwa sababu ni kikao chako Mheshimiwa Waziri, nisingependa sana nizungumze mengi, lakini nikukaribishe.
Hela ni za kwenu, ni za Watanzania wenzenu. Reli ni ya Watanzania nyie na Watanzania wenzenu. Mmewawakilisha Watanzania ambao Mheshimiwa Rais aliagiza watoe kodi za Watanzania ili tuweze kujenga reli hii, na tunaendelea kufanya manunuzi ya mabehewa kwa kutumia hela za Watanzania. Mmefanya kazi nzuri, mmekuwa wawakilishi wazuri wa Watanzania wenzenu hapa kwetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanahabari, hongereni sana. Mnaendelea kutangaza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali hii ni serikali ambayo Watanzania walichagua CCM.
Maendeleo ya ujenzi wa reli umefikia 56% kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro na 12% kwa kipande cha Morogoro mpaka Makutopora. Kazi mbalimbali za ujenzi zinaendelea na kwa mujibu wa mkataba kipande cha Dar es Salaam Morogoro kitakamilika mwishoni mwa mwaka 2019, maana yake mwaka huu. Nimshukuru mkurugenzi Kungu Kadogosa, ameelezea hatua mbalimbali za ujenzi. Kwenye ujenzi kuna vitu vingi, kuna earthwork, kuna kukata na kujaza, kuna kusafisha eneo, kuna kutengeneza maboropiti, kuna kuchimba visima ili kupata maji ya ujenzi, kuna ujenzi wa station kama hii mnaiona station ya Soga, na leo tutaikagua. Lakini tutapata maelezo ya vyombo hivi ambavyo vimewasili kwa ajili ya kuharakisha ujenzi, sio kwa ajili ya kupanda abiria. Wanaopanda hivi ni wahandisi tu, na nyinyi wanahabari leo mkipanda haya mabehewa, nyinyi ni wahandisi. Mabehewa mengine tuko kwenye taratibu za manunuzi, yanakuja mabehewa mapya mazuri, yanapendeza, yanapendeza kama inavyopendeza CCM, mtafurahi wenyewe. Mabibi na mabwana, ujenzi wa reli wenye jumla ya kilomita 722 kutoka Dar es Salaam mpaka Makutopora unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na unagharimu fedha kiasi cha shilingi trilioni 7.2, na hizi ni kodi za Watanzania, ni fedha za Watanzania wenyewe.